Serikali imeitoza faini ya shilingi milioni 10 shule ya Tusiime iliyopo Tabata Segerea jijini Dar es Salaam kwa kosa la kutiririsha maji taka na kusababisha uchafuzi wa mazingira. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Othman Mkwanda.
Kwa sikia hata harufu hii, unasema mvua hii harufu inatoka nini? Hii harufu ya nini?
Ni mabishano baina ya wakazi wanaoishi jirani na shule ya Tusiime na mmoja wa wananchi aliyekuwa akitetea uchafuzi wa mazingira. Kilio cha wananchi hao juu ya uchafuzi wa mazingira kinamlazimu naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira Luhaga Mpina kufanya ziara katika shule hiyo kujionea hali halisi. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo akiwemo Mandomi Magwe na Dyson Seme wakapaza sauti zao kwa Waziri Mpina.
Mimi niliwahi kurukiwa na maji, nimetibiwa Muhimbili karibu miezi 3, hayo makovu. Sasa hivi ni oili inawekwa, ni dawa zinawekwa, lakini kwa kweli hakufai.
Tangu ametiririsha huyu maji Tusiime, imekuwa ni kero kubwa kabisa kabisa. Ndani tunashindwa kulala usiku.
Baada ya kujionea uchafuzi huo, Waziri Mpina akatangaza kuitoza shule hiyo faini ya shilingi milioni 10 sambamba na maagizo.
Mfumo wako huo ndani ya miezi 3 ubadilishe. Nataka bomba, watu wa DAWASCO wako hapa, nataka bomba litoke hapa liende mpaka mahala ambako mnapeleka maji yenu.
Ni nini kauli ya uongozi wa shule ya Tusiime baada ya kupewa adhabu hiyo?
Maelekezo waliotupa NEMC tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone mwisho wa siku kama tutafikia mwafaka mzuri.
Ili kufanya mazingira kuwa safi, ni vyema shughuli za uwekezaji zikafanyika huku zikizingatia utunzaji wa mazingira.